Nakukaribisha sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kizuri kutoka hapa Nechacare, na mimi ni Dr. Nature. Leo nataka tujifunze kupitia majibu ya maswali ambayo nimeulizwa na baadhi yenu ambao mmekuwa mkifuatilia masomo haya, na nimeamua niyajibu maswali haya hadharani kwa ili pia na wewe ambaye haujapata nafasi ya kuuliza uweze kupata majibu ambayo yanaweza kukusaidia kupiga hatua fulani na kufanya mabadiliko katika afya yako. Swali la kwanza ambalo nimeulizwa ni, alikuwa anauliza kwamba dokta, nimepatwa na wasiwasi sana, siku zangu zinabadilika, zinabadilika badilika, na umri wa miaka 28, naomba nisaidie. Huyu ni mwanamke, ni msichana mwenye miaka kama 28 hivi. Anasema anapata na wasiwasi kwa sababu siku zake amekuwa akiona zikibadilika badilika. Kitu ambacho kinasababisha siku za mwanamke ziweze kubadilika badilika ni swala zima la homoni. Kwa sababu kumbuka kwamba ili uweze kuona siku zako au usiweze kuona siku zako ni swala zima la homoni. Kwa hiyo kama homoni zako ziko sawa, utaanza kuona siku zako zinakuwa sawa, zinakuwa sawa, zinakuwa sawa. Lakini kama homoni zako haziko sawa, zinavurugika, kwa maana homoni za kike labda zimezidi sana au zimepungua sana, au homoni za kiume kwa mwanamke zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko inavyotakiwa kuwa, basi inakuwa inapelekea mwanamke anakuwa na changamoto. Siku zake zinakuwa zinabadilika badilika. Anaweza akaona mara moja baada ya miezi miwili au baada ya miezi mitatu. Anaweza akaona mara nyingi pia katika mwezi mmoja ule ule. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha homoni ikaweza kubadilika. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ni kuanzia chakula ambacho mwanamke anakula, lakini pia mabadiliko ya kifiziolojia. Unaweza ukatumia chakula vile, kwa sababu kama chakula kimesababisha tatizo lije, pia unaweza ukaliondoa kwa kutumia chakula. Kuna njia rahisi nilifundisha siku za nyuma, nadhani unaweza ukaangalia video zangu ambazo zimepita. Lakini pia unaweza ukatumia dawa ili kuweza kuhakikisha kwamba zile homoni zinakuwa katika kiwango sawa. Kwa hivyo ni swala zima la homoni. Kwa hivyo usiumize kichwa sana kujua labda ni nini ni nini, lakini homoni zako zikiwa sawa basi na hilo tatizo nalo pia linaondoka. Swali la pili ambalo nimeulizwa, ilikuwa nauliza, Dokta, habari yako? Samahani, mimi ni kijana wa miaka 18, nimejikuta nimetumbukia kwenye tabia ya kujichua. Natamani kuacha lakini nimekuwa ngumu. Nauliza, hivi nikiacha naweza kupata tena nguvu za kiume? Huyu ni kijana ambaye alitamani kujua kama akiacha mchezo wa punyeto, na ametamani kuacha lakini naona anapata changamoto. Anauliza kama akiacha, je, anaweza kurudisha tena zile nguvu zake za kiume ambazo alizipoteza hapo awali. Kama nilivyoeleza kwamba punyeto ni kitu ambacho kina madhara makubwa sana kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini specifically kwa hili swali ni kwamba kama ukiacha inawezekana ukarudi tena katika hali yako ya mwanzoni. Kwa hiyo hata zile nguvu za kiume ambazo zilikuwa zimepotea zinaweza zikarudi tena kama ukiacha kabisa. Kwa hivyo swala la muhimu kwanza kujua ni kwamba unatakiwa uweze kuacha. Kama unapata changamoto ya kuacha, kuna njia ambazo tano nishaelekeza jinsi ambazo unaweza kufanya. Unaweza ukazipata pia kwenye kitabu changu, jinsi ambavyo unaweza ukaacha punyeto kama unashindwa kuacha. Unaweza ukapata kitabu changu kikaweza kukusaidia jinsi ambavyo unaweza ukaacha. Kwa hivyo kama ukishaacha kabisa, inawezekana kabisa ukarudi katika hali yako ya kwanza. Kuna watu wengi ambao wamefanya kwa muda mrefu na baada ya kuacha na kufanya matibabu mengine madogo madogo kama chakula na mazoezi kidogo, wamejikuta wamerudi katika hali yao ya kawaida na wanafurahia mahusiano yao vizuri tena. La tatu ambayo niliulizwa kwamba ni vyakula vipi vinaharibu meno. Meno yanaweza yakaathiriwa na vyakula aina tofauti tofauti, na naweza nikavigawanya katika makundi makubwa mawili: vyakula vya sukari na vyakula ambavyo vinashika, vyakula ambavyo vinanata. Nitazungumzia kwa ufupi. Vyakula ambavyo vina sukari vinaweza visiharibu sana meno kama vikiliwa katika milo ile mikubwa. Yaani vyakula ambavyo vinaharibu zaidi meno ni vile ambavyo vina sukari lakini vinaliwa katikati ya milo mikubwa. Yaani kwa mfano umeshakula chakula chako cha asubuhi, umeshakula chakula chako cha mchana au cha jioni, alafu katikati hapa ukalakala hizo chocolate, ukala biscuit, ukala hizo cake. Umeona? Vyakula kama hivyo ndivyo ambavyo vinaharibu meno. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa unakula, unapokuwa unatafuna, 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 Mdomo unatengeneza mate. Yale mate ndani yake yanakuwa na hali fulani ya alkaline, ambayo ile alkaline kwa sababu imetengenezwa kwa wingi zaidi inaweza ikasaidia ku neutralize au kuondoa ile acid ambayo inaweza ikatengenezwa na bakteria ambao huwa wanatumia ile sukari ambayo umekula ili kuweza kusababisha meno yako yaweze kuharibika. Lakini kama ukila vyakula vile vidogo vidogo vya sukari katikati ya milo mikubwa, maana yake itasababisha mate kidogo sana yatatengenezwa ambayo hayatoshi kuweza kuneutralize au kuondoa ile tindikali ambayo imesababishwa na wale bakteria kuweza kuharibu meno yako. Kwa hivyo kama unatumia vyakula vya wanga au sukari, hakikisha kwamba vinatumika katika ile milo mikubwa na usitumie vyakula hapa katikati ya milo mikubwa na mlo mwingine ili kuweza kulinda meno yako. Na kama itakulazimu kutumia vyakula vidogo vidogo katikati ya milo mikubwa, ni vyema ukatumia vyakula ambavyo havina sukari sana. Kwa mfano ukatumia matunda badala ya kutumia vitu kama biskuti na vitu vingine. Na ni muhimu sana kuweza kusafisha meno yako at least angalau mara mbili au mara moja kwa siku ili kuweza kuondoa ule unato, yani vile mabaki mabaki ya chakula ambayo yanakuwa yamebaki kwenye meno ili kuweza kukusaidia kuyahifadhi meno yako yasiweze kuharibika. Swali la mwisho ambalo nimeulizwa na ambalo nitalijibu katika kipindi hiki, aliuliza kwamba inachukua muda gani baada ya kuacha punyeto ili nguvu ziweze kurudi tena. Huyu ni mtu mwingine tofauti na lile swali lingine. Muda unatofautiana sana. Kuna watu wengine ambao inachukua wiki 2, wengine wiki 3, wengine mwezi na wengine zaidi, kulingana na nidhamu ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama nimekuelekeza tumia chakula hiki, kama nimekuelekeza fanya zoezi hili, kama nimekuelekeza labda tumia dawa hii, ukafanya hivyo itakuchukua muda mfupi zaidi, lakini pia kulingana na fiziolojia ya mwili wako na pia kulingana na kiwango ambacho ulikuwa umeathirika. Kwa hiyo kama umeathirika zaidi huenda ikakuchukua muda zaidi, na kama umeathirika kidogo huenda ikakuchukua muda kidogo. Na pia kutegemea na nidhamu yako ya jinsi ambavyo unafuata maelekezo, inaweza pia muda ukapungua ama ukaongezeka kwa namna hiyo. Naamini umejifunza vitu fulani katika majibu ya haya maswali. Unaweza pia ukauliza swali lako kwenye sehemu ya comment. Nitakuwa nikiyajibu haya maswali moja moja kwa ufafanuzi zaidi ili uweze kupata uelewa zaidi wa mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia kuweza kuboresha afya yako. Nikushauri uweze kujiunga na jamii yetu ya Nechacare. Bonyeza kitufe cha kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, lakini pia unaweza ukashare na watu wengine wakaweza kujifunza na ukualika waweze kujiunga pamoja na sisi katika channel yetu nzuri ya Nechacare. Mimi ni Dr. Nature na kutakia wakati mwema.